Amen. Wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya nini? Kushughulikia misimu ama msimu uliopo mbele yako. Amen. Alafu kwa haraka haraka nitapita hapo dakika moja kwa manufaa ya wengi, ya waliokuwepo na wasiokuwepo, kwamba tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kushughulikia msimu ama misimu iliyo mbele yako. Na tukaona ya kwamba kama vile ambavyo katika mwaka kuna misimu mbalimbali, vivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho kuna misimu mbalimbali. Kuna msimu wa amani, au kama uko kwenye msimu wa mateso, ama uko kwenye msimu wa kukosa fedha, ni msimu tu. Kuna nyakati msimu huwa unapita, halafu yale uliokuwa ukipita nayo yanageuka kuwa ni historia. Sasa tukaeleza ya kwamba hata kwenye maandiko ama katika ulimwengu wa roho ipo misimu. Tukaona hata Mungu ameielezea misimu kadha wa kadha. Tukaona alimwambia Ibrahim kwamba mahali hapa nimekupa wewe na uzao wako. Lakini kuna nyakati kutakuwa kuna msimu wa uzao wako wataenda Misri, watakaa huko miaka 400 takriban na 30 au na 50. Watakuwa huko kwenye huo msimu. Katika huo msimu watakaa kwenye utumwa. Lakini huo utumwa sio wa milele, ni wa msimu wa miaka hiyo 400 na. Lakini akasema msimu utakapoisha nitaenda kuwachukua na kuwaleta hapa kwenye ardhi hii ama nchi hii niliyokupa. Kwa wana wa Israeli walienda utumwani, alafu wakakaa huko. Wakati ulipofika hakuna aliyeweza kuzuia kwa sababu msimu ulikuwa umeisha. Farao alijaribu kuzuia, na kwa yale mapigo 10 ilifika kipindi alinyosha mikono, wana wa Israeli wakaondoka kwa sababu msimu wao ulikuwa umeisha. Lakini tunaona pia Mungu aliwaingiza kwenye msimu mwingine ambao ulikuwa ni msimu wa jangwa, mahali pakame, mahali pasipo na chakula. Mungu akawapa maji, akawapa chakula. Walipita kwenye msimu wa miaka 40. Na huu msimu Mungu alikuwa na sababu yake. Na sababu yake ilipotimia, waliingia kwenye nchi ya ahadi kama Bwana alivyokusudia. Kwa hiyo ile haikuwa ni safari, ule ulikuwa ni msimu. Kwa sababu kama ingekuwa ni safari pale ni siku 13. Kithiolojia huwa wana calculate, wanasema ni siku 13, 14 unakuwa tayari ushatoka Misri kuelekea Kanaani. Lakini ile haikuwa ni safari ya wana wa Israeli tu, ilikuwa ni msimu, kwa sababu kulikuwa kuna mafunzo mengi yanaendelea. Sasa tunaona pia haikuishia hapo. Walipoenda kwenye nchi ya ahadi, kuna namna hawakukaa sawa, walikosea, wakarudishwa tena kwenye utumwa wa Babeli. Na Mungu akatangaza msimu kwenye ule utumwa wa Babeli, akasema hivi, mtakaa miaka 70, lakini mara baada ya miaka 70 kuisha nitawachukua na kuwarejesha tena mahali mnapotakiwa kurejea. Ukifuatilia hii story nzuri sana ya wana wa Israeli kwenda Babeli na kurudi, ndio hapo nakutana na kina Ezra na kina Nehemia na kina nani waliokuwa wakienda Yerusalemu wanaujenga ukuta. Unaangalia unakutana na kina Ezra kipindi wanaondoka, wanavuka, wanafika pale kwenye mto Ahava, wanaamua kufunga kwa ajili yao, watoto wao na mali zao. Sasa zile mali ni zile walikuwa wakirudi kwenye utumwa, wanarudi sasa nyumbani. Walikuwa wakiachiwa kwa msimu, walikuwa wameenda kuijenga ile hekalu. Na unaona hapo akina Hagai nao wanaenda wanaongea kwenye kitabu cha Hagai. Unaona ile yote ni baada ya kuwa wamesharudi kwenye ule msimu waliokuwa kuipitia wa miaka 70. Sasa hii misimu Mungu huwa anaitangaza, na anavyoitangaza ile misimu kuna mambo mengi ambayo huwa yanaendelea. Na tukasema kipindi mambo yanaendelea kwenye msimu, watu wale wanaopitia msimu wasipoelewa kwamba wako kwenye msimu, mara nyingi sana huwa yanakuwepo na manunguniko kwamba Mungu hayupo, Mungu ametuacha, Mungu hatupendi, hivi Mungu kweli yupo? Ni maswali ya mtu asiyejua kwamba kuna misimu katika ulimwengu wa roho. Lakini wana wa Israeli Mungu anawaambia kwamba mtaenda katika utumwa wa Babeli. Hapa naambia hivi, miaka 70 itakapofika nitawarejesha hapa, lakini ninawawazia yaliyo mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu wako kwenye utumwa alafu anasema nawawazia yaliyo mema? Kwa sababu ya msimu. Wapo kwenye msimu ule, haimaanishi Mungu hawapendi. Mungu hajawahi acha kuwapenda watu wake, lakini huwa anawapitisha kwenye misimu. Kwa hiyo ninatamani sana, Roho wa Bwana amekuwa akinisisitiza sana kuliongea hili. Sijajua, niliona kuna dalili ananisemesha kwamba niende na sehemu nyingine na nyingine nikaliongelea habari ya misimu. Sijajua na lengo gani, lakini mbele ya safari nitajua. Lakini lengo ni mtu aelewe ya kwamba yupo kwenye msimu, na lengo la Mungu sio kumwangamiza huyu mtu. Na hiyo hali unayoipitia haimaanishi ya kwamba Bwana amekuacha, lakini upo kwenye msimu. Na tukasema ya kwamba kama ilivyo season, kama ilivyo misimu mingine, jua hata liwake. Saizi tunaona jua linawaka, jua linapiga mpaka mtu unaona kweli jua limepiga mpaka mwisho. Haliwezi piga muda wote, ni msimu tu. Kwa haijalishi kwenye maisha yako jua linapiga kiasi gani, ni msimu tu. Kuna nyakati ambazo hata ufanye vipi mvua itanyesha tu. Na mvua itakapotaka kunyesha kwenye msimu wako, hakuna anayeweza zuia. Hakuna anayeweza kuzuia. Na ndio maana watu huwa hawaplani kuzuia mvua, huwa wanaplani miundombinu kwamba jamani, maji yatapita huku, wanazibua mitaro, wanatengeneza hivi, wanatengeneza madaraja vizuri kuyaruhusu maji yaje, kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kuzuia mvua isinyeshe. Kwa hiyo hata kwenye maisha yako haijalishi unapitia adha kiasi gani, msimu ukiisha, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna roho mbaya wa yoyote, hakuna awaye yeyote, hakuna nani atakayeweza zuia baraka kukujilia. Sasa hiyo ni kitu ambayo inajulikana, na ndio maana ukitaka kujua hichi ninachokiongea ni dhahiri sana. Mungu mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli, alisema hivi, zinakuja nyakati ambazo haitasikikana sauti ya bibi harusi wala sauti ya bwana harusi. Hakutakuwa na mtu anacheka. Haimaanishi kwamba ile ni moja kwa moja, ni msimu. Na ndio maana unapokuja kusoma katika kitabu cha Yeremia hiyo hiyo, ukianzia 29 ukaendelea 32, 33, utakuta anasema hivi kwamba katika mahali palipokuwa na ukiwa, mahali ambapo hawapafai, itasikikana tena sauti ya bibi harusi na sauti ya bwana harusi. Kwa mimi sijajua huko msimu gani, lakini nyakati na majira ya Bwana yatakapoumaliza msimu, itasikikana tena sauti ya bibi harusi na sauti ya bwana harusi kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka nikufundishe hii, Roho Bwana anatufundisha ili unapopitia msimu huo unacheka. Kama hivi saizi jua linapiga, tumeacha kucheka kwa sababu tuna matumaini na ufahamu ya kwamba hili jua halikai muda wote. Tena basi, kwa wataalamu wa mambo wanasema hivi, jua unapoona limekolea na joto limekolea, ujue dalili za mvua kunyesha ndio zimekaribia. Kwa hiyo hata wewe unapoona mateso yako yameongezeka, unapoona hali ya kukata tamaa imeongezeka, ujue msimu ndio unapita, ndio unaishia. Kuna nyakati mpya zitakazoingia ndani ya maisha yako. Kwa ni vyema sana kumtengeneza Mkristo mwenye ufahamu wa neno la Kristo, Mkristo aliyekomaa, aliyekomazwa na nguvu za Mungu kupitia neno lake. Kwa sababu haifai tu kuwawekea mikono watu na kuwaombea. Kama watu hawana ufahamu, ni kuwafanya watu wawe mateka na watumwa, japo wako kwenye nyumba iliyo huru, nyumba ya Bwana. Lakini mtu aliye huru ni yule ambaye ana ufahamu wa neno, anaelewa. Hata kama anaumia, anajua ninapita, anajua huwa napita. Mimi naonaga Ulaya kule, ukienda Marekani wanachoma hadi zile sindano za mafua. Mafua anachoma wakiwa na mafua wale, Mmoja anahangaika, anasema I have flu, ile nenda na mafua, anahangaika anachanganyikiwa. Naambia mbona sisi kwetu mafua unatembea nayo huku kwenye barabara, konda na mafua, dereva na mafua, wateja wale abiria wana mafua, na hakuna anayehangaika kwenda. Kuna anayehangaika hapa mafua, anaanza kuhangaika. Kuna aliyeenda hospitali kwa ajili ya mafua Mtanzania hii, lakini wale eti wanatundikiwa drip kabisa hivi, eti kisa ana mafua, kwa sababu kwao hakuna vumbi. Sisi huku tunaoga vumbi, tunasuuza mwili kwa vumbi. Mafua ni sehemu tu ya maisha ambayo ni unaona, kwanza hata mtu mwingine hata kuomba anaweza akasahau hata kuombea na kukemea hayo mafua. Kwa sababu gani? Mtu anajua kwamba mafua huwa hayakai miezi mitatu. Mafua yamezidi sana, siku 3, siku 4, wiki, mafua yamefanya nini? Kwa mtu anatembea anajua hana mafua, lakini ndani ya siku 2 atafanya nini? Akiumwa malaria ndo anachanganyikiwa, kwa sababu anajua malaria inaweza kukupeleka mtu ukafa. Sasa ni vyema sana tukawa tuna mtazamo huo hata kwenye yale tunayopitia. Ili wiki iliyopita nikasema tushughulike vizuri na ile misimu yetu tunayoipitia. Haleluya. Sasa kwa kujenga huo msingi, natamani sana leo tujadili kwa ufupi sana kwa ajili ya muda. Tujadili kusudi la misimu. Kusudi la misimu. Kwa sababu mtu anaweza akawa anajiuliza, huyu Mungu hivi kwa nini anaruhusu misimu? Kwa sababu ni mara chache sana ukamkuta mtu hayupo kwenye msimu. Aidha msimu mzuri ama mbaya. Unaweza ukakuta mwingine yuko kwenye msimu wa kutaka aingie kwenye ndoa, mwingine msimu wake anajilaumu hivi kwa nini alikurupuka. Wote wako kwenye misimu. Na hauwezi kumwambia huyu ni bora kuliko yule, huyu afadhali ya huyu. Ambaye hajaingia kwenye ndoa anamwambia yani afadhali yule alishaingiaga. Aliye ndani anasema afadhali yule ambaye bado hajaingia. Wote kimsingi wapo kwenye misimu. Huyu anayeumia na ndoa inayomtesa ni sawa sawa na huyu anayeumia ambaye hajaingia kwenye ndoa. Ni misimu. Sasa ndio maana tukajifunza kwa habari ya kushughulika na misimu ili usio unaumia sana, ila uzidi kuangalia ni namna gani unasimama na msimu. Sasa nataka tuelewe hivi kusudi la misimu ni nini? Kusudi la misimu, sababu ya misimu ni nini? Kwa nini Mungu aweke misimu? Hivi kwa nini Mungu asingeruhusu mema tu? Kwa nini kuna nyakati, kuna misimu ambayo mtu unajikuta umeingia? Kwa nini Mungu anaruhusu misimu? Je, Mungu hatupendi? Mungu anatuchukia? Kwa nini anaruhusu misimu? Lakini kimsingi Mungu hatuchukii. Mpaka sasa upendo wa Mungu haupimiki. Hamna anayeweza kuupita upendo wa Mungu. Ukitaka kuangalia upendo wa Mungu, akasema tazama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Ni upendo ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa wale wenye watoto huwa najiulizaga, kwa sisi wenye watoto, kipindi mtoto wako ndio unakuta anaenda kusulubiwa, halafu mtoto wako anakulilia anasema, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mtoto wako uliyemzaa anakuambia hivyo. Imkute mimi na wewe unasema mwanangu, njoo tu, achana na hiyo kitu, njoo. Lakini upendo akasema, malizia kazi, malizia kazi. Kwa hiyo sasa nataka tuangalie sababu kubwa ya msimu ni kumtengeneza ama kutengeneza mifumo ya kiroho ndani ya mwamini. Mungu anapoachilia msimu fulani, kwa upendo wake anataka atengeneze mfumo mmoja wa kiroho ndani ya maisha yako. Tutaangalia tu mifumo miwili mitatu ambayo huwa inatengenezwa kwa msimu. Tuangalie imani. Kwa sababu imani, maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo Yatarajiwayo ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana kwako. Kwa hiyo inamaanisha kipindi hicho kuna mambo hayajaonekana kwako. Upo kwenye msimu ambapo unahitaji kitu fulani lakini hakijaonekana. Kwa hiyo ni lazima imani itengenezwe kwenye wakati huo ili uwe na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Namna hii ninakuja hapa na kufundisha. Imani huja kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo. Unaposikia imani inaumbika ndani, inakutengenezea mfumo mzuri wa imani. Kuna kitu unapitia. Kila kitu unachokipitia ni msimu. Unatengeneza mfumo mzuri wa imani. Kama pasingekuwa na msimu wowote ndani ya maisha yako, imani ya nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Huna. Huna. Imani nataka uwe na uhakika ya kwamba mimi nina gari, lakini huna hata 100 mfukoni. Kwa uko kwenye msimu wa kutokuwa na hela, lakini inatengenezwa imani ya kuliona gari wakati huna hela. Ili utengenezewe imani lazima uwe huna hela. Ndio maana anasema hivi, hatukisubirii kitu tulicho nacho. Tunakisubiria kitu ambacho hatuna, ndio tunakingojea kwa saburi. Huwezi ukasema mimi na imani kwamba nitakuwa na peni hii. Hiyo sio imani. Lazima nipitie msimu ambapo sina peni, halafu ndio nianze kumwamini Mungu ya kwamba atanipa peni. Kwa hiyo ili Mungu atengeneze imani ya kumwamini kwamba atanipa peni, ni lazima anipitishe kwenye msimu wa kutokuwa na uwezo wa kununua peni. Ule msimu ndio ambapo mtu anamuelekea Mungu, anasema Mungu, ninakusubiria wewe, ninakungoja wewe, sina Mungu mwingine ila wewe. Hayo maneno huwa hayapiti kwa mtu aliyeshiba. Lazima Mungu aruhusu msimu wa njaa ili umwambie Mungu, nakusubiria wewe, ninakutegemea wewe. Lazima upite msimu ambao huna hela. Ni misimu tu. Na angalia usije ukawa kwenye msimu fulani wewe ndio unatengenezwa, utavuka. Kuna kitu imani yako inatengenezwa, utavuka. Katika ule msimu kuna mambo mengi lakini unatengenezwa. Hivi mlishaonaga watu wanaendesha magari ya thamani ya mamilioni? Alafu mtu anakuja kukuambia hili gari mimi nimenunua milioni 100 ngapi? Unasema jamani, milioni zote wewe unanunua gari Usifananishe msimu wako na msimu wa mwenzio. Mwenzio mpaka ameenda kununua hilo gari la milioni kadhaa, inamaanisha zipo kama hizo nyingine mara 20 zimebaki huko. Tunapitishwa kwenye misimu. Kuna misimu ya kwenda kununua gari, unauliza lina cc ngapi? Wewe lina cc. Ukisikia lina cc kama ya pikipiki unasema naomba hilo. Ili lisile mafuta, anasema linakula lita ngapi? Ni misimu. Ni misimu. Misimu ikipita unaenda showroom unanunua gari, huna haja ya kuuliza linatumia cc. Wewe unauliza jamani, ni diesel petrol, sasa nikajichanganya huko. Lakini kuna misimu ambapo mtu anapita bado yuko kwenye transition, anapita pale anaangalia, yani hachukui gari analolitaka, anachukua gari analolimudu. Ukimwambia hili hapa zuri lakini la kula mafuta, anasema mimi wasiyapendi. Wasiyapendi. Sio kwamba huyapendi. Yaani ili hata nipewe bure. Ni kwa sababu kuna namna unaona hili siwezi kulihudumia. Kadogo kanakuja kamekaa pua imekaa hivi, ambia akatumia kama pikipiki. Hili mimi wanalipendaga. Yaani hili ndio ndoto zangu, ndio my dream sweet kimekwenda kimerudi. Hamna dream hapo. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kwa kipindi hicho ndicho unachokimudu, lakini ni msimu nao utapita. Ukishakuwa nalo lile, baadaye unasema msimu umekolea, unasema hiki sasa hiki naomba nikiache hiki. Leo ndio unasema nifanye nini? Kwa sababu msimu umepita. Unaenda kwa la juu, kwa la juu, kwa la juu, kwa la juu, kwa la juu. Halafu na wewe unasahau Yale maswali unakutana na mtu anakuona na gari anakuuliza linakula lita ngapi kwa kilomita? Yaani yale maswali ni magumu. Kwa sababu gani? Kuna misimu. Kila msimu umelenga kumjenga mtu kiimani, kuwa na taraja, kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni lazima upitishwe ili imani yako itengenezwe. Mimi nilikuwa nakaa Tandale kuna nyakati. Nishaikaa Tandale mimi. Nishaikaa Tandale. Huwa napitaga na paangalia. Nasema nilikuwa natokea hapa Kachumba kangu kalikuwa kako sehemu fulani hivi ambako msimu wa mvua inabidi mpange mawe. Unapita hivi. Ukizubaa tu umeshaingia kwenye nini? Unapita ta, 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 ndani umeingia. Na wakati wa kutoka tena unapita ta, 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 wapi? Ndani. Mwamini akifundishwa habari za misimu kwamba inajenga imani yako kung'oa mahali pamoja, anapopita anasema hapa ni pa kitambo, sio pa maisha, kuna mahali naenda. Pita tu namna hiyo, pita namna hiyo. Nakumbuka siku moja sasa ndio tunapokezana mawe. Leta, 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 linakuja unaliweka, unakanyaga, ambia leta jingine. Kwa mnaenda wapangaji wote mnayapanga mawe yanaenda hivi. Hata kama mnanuniana hapo nyumbani, mkifika pale lazima mpeane zamu. Mtaongea tu, bwana naomba nitangulie. Ni misimu. Lengo lake nini? Kumjengea mtu imani. Kuna vitu vinaletwa ndani yako, ile misimu inakujenga, unakuwa una hamasa ya kumwamini Mungu kwenye swala fulani. Ukiona msimu unaopitia haukutengenezi kwenye imani, ujue bado hujafundishwa, bado hujalelewa kiroho, bado hujatengenezwa kiroho, bado spiritual coach wako hajakaa sawa. Ni lazima kutengeneze ili hali unayoipitia uone ni mvuko tu unapita. Lakini kama utakochiwa vizuri kiroho, utaelewa kwamba hapa natengeneza nini? Imani. Ukitengeneza imani, nakwambia hayo majumba unayoyaona usiseme haya ni ya watu fulani. No, yale ni majumba ambayo with time yatakuwa ni ya kwako kama wewe. Ukiona magari mazuri yanapita huko barabarani, usiseme kwamba haya magari ni ya watu fulani. No, unatengenezwa huko kwenye msimu, yale magari utakuja miliki tu. Ni msimu unatengenezwa, unatengenezwa ufundishwe. Utaingia msimu mwingine, utahama utaenda kwenye vyumba viwili, utahama utaenda kwenye hivi, utahama mpaka baadaye utakuja kwenye nyumba yako. Baadaye tena msimu hautakutuliza pale, utajikuta huko kwenye nyumba yako, lakini unajenga tena sehemu nyingine. Ni misimu, ni misimu. Haupo hapo milele, ni msimu. Upo hapo kwa sababu gani? Nini sababu ya misimu? Kukujenga kiimani, ili umwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu sana. Kwa habari yenu, kwa habari yako, nakuangalia, sikuangalii kama ninavyokuangalia sasa. Mimi nakuangalia mbali sana. Mimi sikuangalii hivi. Yaani mimi, yani wewe una, yani mimi sina image ya hivi unavyoonekana. Sina hiyo. Kwa sababu mtu wa imani anaona mbali mambo yatarajiwayo, haoni ya leo, anaona mambo yatarajiwayo. Mtu asiye imani anaona jambo la leo. Ila mtu mwenye imani anaona jambo litarajiwalo. Kwa mimi sikuoni kwenye sura ninayoiona saizi, ninakuona hapo baadaye. Sasa kwa nini sikuangalii saizi? Siwezi nikauangalia msimu. Ninaangalia kusudi la msimu ili nione kinachotokea baada ya msimu. Kwa mimi nikiuangalia msimu wako, na ndio maana kama wewe unakuja, wengi tunakaa hapo tunaongea, kama sio kwenye simu, kwenye message, tunakaa hapo tunaongea. Nilishawahi kukuambia kwamba yani sijui kama hapo utaondoka hapo. Hii hali unayopitia hii. Pole. Ulishasikiaga pole yangu mimi? Ambaye nimeshawahi mpa pole kwenye hali unayopitia, nyosha kidole. Asema mchungaji, mimi ulinipa pole. Siwezi kukupa pole. Kwa sababu gani? Ni msimu unapita. Na mtu mwingine anaweza asielewe akasema huyu mchungaji huyu hajuagi kubeba mambo ya watu. Mbona mimi nalia afu yeye halii?
Kwa hiyo ukija, yani baba, yani mimi, yani dunia hii, na mimi nikaanza kweli kwa kweli, no. Haiwezekani na wala haitakuja tokea, kwa sababu wewe unalia, mimi nakiona kilio chako ni msimu, kwamba kuna imani unatengenezewa. Kwa sababu najua hata kuja kwangu pale umeletwa na msimu. Msimu ndio unaotukutanisha pale. Kama hauna msimu pale hapana haja. Tunakutanaga pale mtu mmoja mmoja kujadili habari ya msimu unaopitia. Usikie wazo la Mungu ili lijenge imani, uchomoke kwenye msimu. Ndio lengo. Na mimi ukija moja kwa moja leta stori zako, hata ongee nusu saa, nitarudi kwenye msimu. Nikirudi kwenye msimu ninakuelezea wazo la Mungu kutokana na msimu unaopitia. Alafu nitakapoweka mkono, wakati naweka mkono, wewe unawaza matatizo yako, mimi Roho wa Bwana ananiambia namna gani huyu mtu anatoka kwenye msimu huu anaenda kwenye msimu mwingine. Na ndio maana ukuta kuna mwingine namuombea, namwambia aende, muombea mwingine aende. Mwingine kabla hajaondoka hapa nimeshamuita zaidi ya mara tatu, namwambia wiki ijayo usikose. Wiki, kwa nini kukazania wewe tu? Najua kwamba nilichoweka mkononi hakina nguvu ya kukutoa hapo, kwa sababu uko kwenye msimu wa kusikia. Kwa ili uchomoke hapo, hautachomoka kwa mikono, utachomoka kwa kuwepo leo na kesho kutwa na kesho yake. Ndio msimu wako unapita. Kwa ajili gani? Unajengwa kiimani. Kuna mtu mmoja tunaenda sawa. Tunaenda sawa eh? Kwa unaelewa sababu za kwa nini unapita kwenye misimu. Lazima uelewe ili usije ukamnung'unikia Mungu. Na ndio maana mimi huwa nampenda sana Ayubu. Napenda sana Ayubu. Kwa sababu gani? Ayubu ni mtu aliyejua misimu. Anawaelezea watu sababu za misimu mpaka watu wanachanganyikiwa. Alafu yani bahati nzuri ni kwamba anaelezea misimu, yeye ndo anayeumia. Kwa sababu mtu mwingine anasema huyu anaongea, huyu haelewi maumivu anayoyapata. Ayubu anaongea, yeye ndo mwenye majipu. Kuna mchungaji mmoja tulikuwa tunaongea naye, nikawa namuuliza mtu mmoja, tulikuwa naye zamani sana. Nikamuuliza mtu, hivi yule mtu namfahamu, yuko wapi siku hizi? Akaambia sitaki hata kumuona. Nikamuuliza mchungaji, wewe mchungaji utasemaje hizi kauli hutaki kumuona mtu? Yuko mimi nimepoteza mtoto, yeye ananiambia mchungaji wewe huombi. Omba, omba, omba. Unajua mtu ambaye hapitii maumivu anamwona anayepitia maumivu kama mvivu. Na ndio maana sio wote wachungaji. Lazima uchungaji sio jina. Uchungaji ni vitu vilivyowekwa ndani, vilivyokuwa installed ndani. Ukakaa na mtu ukamsaidia, na huyu ukamsaidia, na huyu ukamsaidia. Asiye mchungaji anatoa lawama. Ulishawahi kuja hapo nikakulaumu, akasema unaona wiki iliyopita nilikuombea, nikakwambia wiki ifuatie ujaja, sasa mimi nifanyaje? Ulishawahi nimekuambia hivyo? Unakuta nakwambia wiki ijayo njoo, hauji, unakuja wiki nyingine tayari unachechemea, bado nakupokea na kuhudumia kwa upendo. Kwa sababu gani? Ndio kilichokuwa installed humo ndani. Kwa sababu gani? Kuna misimu ambayo mtu anapitia, sio kwamba anapenda, lakini usipokuwa na karama hiyo unaweza kuwa unawalaumu watu wote. Mtu hajaamka kuomba usiku, unaambia unajua wewe, yani wewe hujionee huruma wewe. Wewe hujionee huruma kabisa. Unataka sisi tunakuonea huruma. Hata huamki kuomba, hata huamki kuomba. Ukivuka wewe usidhani ya kwamba na aliye nyuma naye ameshavuka. Bado na wewe ulipitia hali hiyo hiyo. Hukuzaliwa na kuamka saa 9 kuomba. Kwa tunaenda kwa misimu, tunasaidiana. Tunatiana moyo. Lazima tuangalie kiroho zaidi. Kwa mtu asipokuja, asipofanya hivi, ujue kuna msimu. Kuna msimu umeshikiliwa huku na huku. Unaangalia hivi Biblia, huoni. Hizo kesi tunazisolve hapa. Mtu anafungua hivi anasema soma hapo. Hapo mwanzo, hapo anarudi hapo mwanzo. Hapo mwanzo, sema hapo mwanzo kulikuwa na mbingu. Mungu alifanya nayo nchi ikawa ukiwa na utu. Anasoma anarudi tu hapo mwanzo, hapo mwanzo. Haoni. Kwa sababu gani? Ni msimu. Kuna kitu kinatengenezwa. Kila msimu kuna something is installed. Kuna vitu vinakuwa installed. Kuna vitu vinatengenezwa. Kila msimu unakuvusha mahali. Kuna mahali unakomazwa. Hallelujah. Kwani majaribu si anakupitisha kwenye msimu?
Yakobo sura ya kwanza inasemaje? Mstari wa kwanza. Nenda moja kwa moja sura mstari wa pili.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali
Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu.
mbalimbali,
Jamani, mtu unajaribiwa alafu hesabu kuwa ni furaha. Kwa nini? Kwa nini tuhesabu kuwa ni furaha?
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Kujaribiwa kwa imani yenu huleta nini? Saburi ni matengenezo hayo. Uvumilivu, hali ya ustahimilivu. Kuna vitu natengenezewa.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Sasa hebu stop hapo. Nini maana yake? Jaribu linalenga kukua. Linasema linamtengeneza mtu awe na nini? Na saburi. Saburi inamfanya mtu awe mkamilifu. Kuna misimu inapitishwa hapo, unakaa unasikiliza hivi neno. Huwa nawasikilizaga watu wanaodharau wokovu. Huwa nawasikilizaga watu wanaobeza, wanadhani bado wana maisha ya kuchezea huko mtaani. Msimu ukija utaacha yote, utatulia. Kwani wote hapa wote tumezaliwa kwenye nyumba za wachungaji? Sasa naomba niulize hapo, wote mmeokoka, si ndivyo? Wangapi walishaenda club? Nyosha mkono juu. Ulishawahi ingia club? Nyosha kabisa kwa furaha namna hii. Mwaibishe shetani. Kama ulishawahi club, unamwaibisha nani? Kwamba mimi nilishawahi enda club kabisa, nimeenda club kanton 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 ka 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 ka. Umeshaenda club, si ndivyo? Umeenda club eh? Ni nini kilichokufanya uwe hapa leo? Kuna msimu ulipitia. Kwa nini hauendi club tena? Hata ulipokuwa unaenda club ilikuwa ni msimu. Msimu wa ujinga. Hata ujinga ni msimu, unapita. Haleluya. Unaenda saizi. Wangapi wanaenda club mpaka leo? Unaenda club mpaka leo. Nyosha tu, uwe Mkristo Namna hiyo, unaona? Wanaenda club mpaka leo. Na mwingine na wanaenda club mpaka leo unaenda. Wangapi wiki iliyopita ameenda club? Mtu aliyeokoka leo anavuta bangi. Ameokoka leo anavuta sigara. Ameokoka leo anakunywa pombe. Ametoka msimu ule, amehamia msimu huu. Akiokoka leo, kesho kimbamba kule anavuta sigara, utamfukuza kanisani? Kwa sababu gani? Bado yuko kwenye transition ya nini? Lakini vipi amekaa miaka miwili bado anavuta bangi tu, anavuta sigara, anakunywa pombe na bado yuko kanisani? Si ndio linaanza kuwa tatizo hilo? Yes, kwa sababu gani? Ni vyema ukahama kwenye msimu ukaenda kwenye msimu mwingine kuliko ukaanza kuigiza huko kwenye msimu kumbe haupo. Watu wengi wanaigiza misimu. Yaani anaokoka na kuanza kuigiza wokovu. Anaanza kugeuza hata mwelekeo. Anatembea na mama kuta barabarani yuko posta anatembea namna hii kisa ameokoka. Aliyekuambia waliookoka wanatembeaga hivyo nani? Yaani ameokoka anaanza hadi kuigiza nini? Anatembea hadi kama hivi yani. Ndio ameokoka huyo. Niliendaga kanisa moja hivi, muziki unapiga lakini wote yani wa baba wanacheza hivi. Yaani hii miguu hautakiwi hata ukunje hivi. We utaonekana unacheza kama club. Yaani unacheza hivi. Wamevaa suruali zao na mikanda yao iko hapa. Wamechomekea namna hiyo na tai zao ndefu zimechora msalaba. Amen, haleluya, amen. Yaani suruali iko hivi na haijitingishi. Yaani huo mguu unanyanyuka na suruali yake na upinde wake hivi. Eti hapo ndo ameokoka, si ndivyo? Ndio ameokoka. Na mtu ameokoka hana hata wiki. Na wiki iliyopita tu alikuwa disco. Alafu leo anacheza hivi. Sikuigiza huko. Na hao hawaendi mbali. Kwa sababu gani? Anaigiza msimu ambao sio wake. Sikiliza, kama kuna msimu umalize, ufunge, funga kufuli, tupa funguo, fungua msimu mwingine ili uwe close chapter umeingia huku.
Na ukija huku unakuwa una furaha na msimu wa huku, kwamba yani hauendi club kwa sababu umeshahama kwenye msimu, yani hakuna mtu aliyekushikilia. La sivyo, kama msimu unauigiza na bado huko hujachomoka, siku ukienda Madagascar huko utaenda club. Kwa sababu hivi nani anayejua? Ukiangalia mzungu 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 mweupe peke yako, huu si uhuru wa manyani, unafanya chochote unachojisikia. Kwa sababu gani? Kuna msimu ulikuwa bado haujaondoka. Kwa sababu lengo la msimu ni kumtengeneza mtu kiimani, umbadilishe kabisa, umtengeneze mtu kabisa. Na ukija huku kama unacheza sawa sawa, cheza vile ambavyo unacheza, usicheze kwa kuigiza. Amen. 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 Wewe kama unachezaga hivi, wewe cheza tu. Yaani unafanya hivi, cheza. Kama unarusha hivi, cheza. Kama unafanya hivi, cheza. Imradi ujilinde wewe na mwenzio. Basi. Kwa sababu gani? Lazima tuwapate watu halisi. Ndio maana watu kama sio halisi, maanguko yao yanakuwa ni mepesi, kwa sababu huwezi igiza muda wote. Utaigiza, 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 utajisahau. Ukijisahau, ukiingia rough road ndio kurudi lami ndio imetoka hiyo. Lazima ujue kwamba unapopitishwa msimu unamtengeneza mtu kiimani. Kwa sababu hiyo basi kuna misimu mingine inachelewa. Sawa sawa, eh? Kwa sababu nitolee mfano hawa walionyosha vidole kwamba jamani, sisi kiukweli bado tunaingia wapi? Club. Mimi sijauliza, he, Mungu wangu, wanaenda club hawa. Ay, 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 ay. Hata kesho mkitaka kwenda club nendeni. Hata leo juma ngapi? Kuna kama imefunguliwa nyingine, we nenda. Kwa nini? Utalisikia neno, neno litakuhamisha kwenye msimu. Utakapohama huo msimu, hata kama klabu iko hapo hutaenda. Lakini ukiacha kwenda klabu kisa Pastor Myamba ameniambia nisiende, bado hujahama. Huo ufunguo bado hujautupa. Endelea kwenda. Mimi wala hata sitakushangaa. Ukienda nitakwambia nenda, nenda, nenda. Mimi najua wajibu wangu, natakiwa nifanye nini kwao. Najua nikiwasiliana nao niongee nao nini ili kuwahamisha mfumo ule, msimu wao uhame completely. Sasa kuna watu wengine misimu huwa inaendana na vitu vinavyoendelea. Kwa mfano, wewe unataka kujengewa imani kwenye kona fulani, na hilo kona sasa kuna kitu kimekushikilia, ndio kimekufanya uwepo hapa. Nitolee mfano hawa watu ambao wanaenda klabu mpaka leo, lakini wapo hapa labda kwa sababu kuna kitu fulani kamfanya nini, labda alikuwa anaenda klabu mara 4 kwa mwezi, kila weekend anaenda, lakini ako kasiku kamemshikilia, kamemshikilia, basi wacha niende mara 2 tu, anaenda mara 2, ila kale kalikomshikilia kameweza kufaulu kuondoa mara 2 zingine. Hako kakitu kataendelea kukazwa ili aende mara ngapi? Halafu kataendelea kukazwa tena ili asiende. Ni msimu, sio unakufa, haufi ila cha moto. Umeona? Utaenda, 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 utaenda. Baadaye ile msimu kisha pita humo rohoni, na kale kajamaa kanaanza kuachiliwa taratibu, taratibu. Halafu najiuliza hivi kaliondokaga lini? Hujui kaliondoka lini, lakini klabu huendi tena. Umeelewa? Lakini pia inaweza sio kwa maumivu, inaweza ni kwa kusikia. Anaenda klabu, yes. Anachokisikia kinamhamisha kwenye msimu, kwa sababu imani huja kwa anapoendelea kusikia anakuja, anaendelea kusikia anakuja, anahama taratibu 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 taratibu. Sasa waliosema wanaenda klabu, sasa wewe wachukulie kawaida. Wewe wachukulie kawaida. Kama kuna mmoja amenyosha hapo, sitaki kumnyoshia mmoja kidole moja kwa moja. Kila tukitoka kwenye ibada ananipigia simu. Aambia baba, leo nimeelewa kuliko maelezo. Hadi kumbe hiki ndio kiko hivi, hiki ndio kiko hivi, hiki kiko yeye anasema ndio kilivyo.
Na anaishi kuliko hata wewe ambaye huendi club. Yaani hivi ndio kilivyoenda hivi, hivi ndio kilivyo. Nimeelewa sana, nimeelewa leo. Msimu unageuzwa kwa sababu jinsi anavyozidi kusikia imani inageuka, inageuka. Atakaposikia sana hawa walionyosha vidole leo wamaki, baada ya mwaka tutauliza tena. Utasikia anasema siendi tena. Utauliza uliacha lini? Anasema sikumbuki. Kwa sababu gani? Kila kitu kina msimu, msimu utapita. Hallelujah. Amen. Okay, msimu pia msimu unapeleka kumjua Mungu zaidi. Ndio sababu za msimu. Utakuwa uko pamoja na mimi kwamba wewe haukuwa hivyo. Kuna mahali ulizaliwa, ukakua, ukakua mpaka leo uko hivyo. Na bado hapo hujafika, kuna mahali pengine unafanya nini? Unaenda. Kuna msimu unakutengeneza. Hata hapa ulivyokaa saa hizi, kuna wengine mioyo ya ibada imeshaumbika, kuna wengine bado haijaumbika, lakini misimu ipo inawatengeneza. Msimu unaweza kukufanya umjue Mungu zaidi. Hebu niambie, sio watu wote ambao waliamua tu kufunga. Kuna watu wengine walifunga kwa ajili ya msimu. Ukamjua Mungu kwamba kumbe maandiko yamesema vitu vingine haviwezekani pasipo kuomba na kufunga. Hili huu msimu huu mbona kama imeshashindikana? Vitu vingine sio vyote, vitu vingine haviwezekani pasipo. Kuna msimu unapitia unasema mbona hili kama lishashindikana. Hivi gia ya mwisho ni nini? Ni kufunga. Unaenda unafunga. Unamjua Mungu zaidi. Unakuwa na ile mshikamano zaidi na Mungu. Unapata utulivu zaidi na Mungu. Kwa sababu gani? Ya msimu unaopitia unakupelekea kumjua Mungu zaidi. Yamkini hapa kuna watu wanapitia misimu haijalenga kukua, inakufanya umjue Mungu zaidi. Haleluya. Misimu inampelekea mtu kutembea kwenye kanuni za Mungu. Tumeona hapa kuna watu leo wameshuhudia wengi. Sawa sawa. Wameshuhudia wengi hapa kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya ufahamu juu ya fungu la 10. Simuona kuna watu watatu wameshuhudia, kama wawili watatu, si ndivyo? Waulize hawa watu kwa nini walikuwa hawatoi fungu la 10. Kwa sababu yamkini walikuwa hawajui hizo kanuni ipasavyo. Lakini kuna msimu umepita, mtu anaanza kujiuliza, hivi kwa nini kila nachokianzisha kinakufa? Kuanzisha na kufa si msimu? Hivi kwa nini mimi kila nachofanya hakifanikiwi? Kwa nini mimi hela ikipatikana ndio hapo hapo mtoto anaanza kuchemka, mjomba anaambia leo kuna nani, kuna mchango wa familia. Yaani kwa nini hela ikiwepo tayari vitu vinanyanyuka? Hivi hilo ni tatizo la msimu, si ndivyo? Upo kwenye msimu ambao kuna shida. Hela ikipatikana inapita. Ukifanya hiki hakieleweki, unakuja kwa mchungaji. Unauliza, hivi mchungaji, mimi napitia changamoto hii baba, na hiki kila nikifanya hiki na hiki. Unaambia sikiliza, huo ni msimu, lakini lengo la huo msimu ni kukupeleka kwenye kanuni. Kanuni ya Mungu ya kufanikiwa ni kutoa fungu la 10. Kwa hiyo unaanza kutoa fungu la 10 kama hawa waliotoa fungu la 10 leo wanakuja kushuhudia, wameshavuka msimu, wameingia msimu mwingine wa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Wanajua kanuni. Na hilo mimi ni shahidi mahali hapa. Hapa watu wanatembea kwenye ufahamu sio wa kawaida. Hapa. Yaani nyinyi mnaweza mkawa mnaangaliana hivi msijue vitu vingine, lakini nikuhakikishie hapa watu wana ufahamu sio wa kawaida. Na ndio maana nikikwambia mimi nakuangalia kwa jicho sio la hivi unavyoonekana, ni kwa sababu ya ule ufahamu na watu kujitahidi kutembea kwenye kanuni. Unakuta mtu anakuja kukuelezea vile alivyo miss kutembea kwenye kanuni. Kuna kitu ameshindwa kutembea kwenye kanuni, lakini ile hali ya kuumia kwamba ameshindwa tayari ni ufahamu kwamba ameelewa kuna kanuni.
Kwa hiyo unakuta hapa kila mmoja anakimbizana kutaka kutembea kwenye kanuni. Mwingine anataka kutoa fungu la 10. Mwingine leo umeshajua kanuni kwamba unavyoomba kwa nguvu na sauti moto unatoka kwenye kinywa chako, umeshazijua hizo kitu. Kuna wengine wanajua kanuni za maombi, wengine wanajua kumbe kuna vitu vingine haviwezekani pasipo kufunga na kuomba. Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii, na anaendelea kuomba. Kuna changamoto, sikiliza, kuna changamoto ya kimsimu ikija, haufundishwi kuomba. Unapiga tu hata kama hujui kuomba, unaamka saa 9 unaanza kusema uwi uwi baba yangu, baba yangu. Hata kama hujui kuomba unajifunza huko kwa sababu ya msimu. Kwa kuna nyakati usije ukaona, natamani sana kila mmoja nielewe ajue sababu ya msimu. Pito lako nalopitia ni msimu, linakutengeneza kwenye kona mbalimbali. Hizo ni kona chache tu. Ulijua lini? Pale ambapo yamkini ulipitia changamoto fulani. Amen. Ninaomba hiyo ni chache tu. Hiyo ni chache tu. Kuna watu wanajua hapo kuna kanuni la kusoma neno la Mungu. Unakuja ambia soma sana neno. Sio wote wanaosoma kwa kujisikia. Kuna wengine wanasoma kutimiza kanuni kwa ajili ya misimu wanayopitia. Na mara nyingi sana ukipitishwa kwenye msimu wala huoni shida. Unajua tu kuna mambo yanatengenezwa. Naomba uandike kitu kimoja kinaitwa angalizo. Angalizo linasema hivi. Angalizo linasema hivi. Unaweza kutoka kwenye msimu mzuri ukarudi kwenye msimu mbaya kama ukitoka kwenye kanuni za Mungu ambazo kwa hizo zilikutoa kwenye msimu mbaya zikakupeleka kwenye msimu mzuri. Unaweza ukaisoma kwa pamoja wote, 1 2 3 twende. Point hiyo hadi na choma moyo. Unaweza ukatoka kwenye msimu mzuri ukaenda kwenye msimu mbaya endapo utatoka kwenye kanuni za Mungu ambazo kwa hizo zilikutoa kwenye msimu mbaya zikakupeleka kwenye msimu mzuri. Umeelewa hiyo point? Umeelewa hiyo point? Unaweza ulikuwa una hela, kanuni ukaijua ya kutoka hapo kwa kutokuwa na hela ili kuwa na hela, ukajua kuna kanuni lese ya kutoa fungu la 10. Halafu ghafla mambo yakawa mazuri, ukawa na fedha. Umetoka kwenye msimu mbaya umeingia kwenye msimu mzuri kwa kanuni ya kutoa fungu la 10. Lakini kuingia kwenye msimu mzuri haimaanishi kwamba unaweza ukabaki huko milele. Kuna uwezekano, ndio maana imeandikwa angalizo, kwamba kuna uwezekano ukatoka kwenye msimu mzuri ukaenda kwenye msimu mbaya endapo umekeuka kanuni zilizokutoa kwenye msimu mbaya zikakuleta kwenye msimu mzuri. Mahudhurio yako ya kanisani yakoje? Spidi yako ya kusoma neno ikoje? Maombi yako yakoje? Yote hivyo ni kanuni zinaweza zikakutoa kwenye msimu mbaya zikakupeleka kwenye msimu mzuri, ukafurahia kwa sababu ulikuwa unakuja kanisani, ulikuwa unajitoa, unafanya nini, ukafurahia. Lakini huo una angalizo ya kwamba unaweza ukatoka kwenye huo msimu mzuri ukarudi kwenye msimu mbaya endapo kama hautaenda kwenye kanuni ambazo kwa hizo zilikutoa kwenye msimu mbaya zikakuleta kwenye msimu mzuri. Hilo angalizo naomba uende ukaliandike, uliwekee na alama ambayo hutaisahau, kwa sababu kwa uhakika wake mahali unapopapitia ni pamuda. Umenielewa? Mahali unapopapitia. Kwa hiyo hiyo ni angalizo lako. Ni angalizo lako, lisome pale asubuhi, mchana na jioni. Sawa sawa?
Kama lingekuwa ni maneno machache, unaandika, unaenda una print. Kuna David yule yuko wapi? Huwa ana print kwenye sahani, kwenye kikombe, print pale hata kwenye sahani, kwenye kikombe, kwamba naweza nikatoka kwenye msimu mzuri kwenda kwenye msimu mbaya endapo nitatoka kwenye kanuni zilizonifanya nitoke kwenye msimu mbaya nije kwenye msimu mzuri. Print ile kwenye sahani unapokula, unamalizia chakula unaanza maandiko yanaanza msimu mbaya, unaendelea kula mpaka unapata ile message yote. Mungu wangu akubariki sana. Hallelujah. Amen.